Karibu tena mpendwa mtazamaji wangu wa Ngonyani TV. Tunaendelea na somo letu la kurudi kwa Yesu mara ya pili au kuja kwa Yesu mara ya pili, the second coming of Christ. Na leo tunafanya mwendelezo mara baada ya kanisa kwenda mbinguni, nini ambacho kitakwenda kutokea hapa duniani. Ninapenda tuifahamike mambo yafuatayo kwamba mara baada ya kanisa kunyakuliwa kwenda mbinguni kama tulivyoona wiki iliyopita, kule mbinguni kutakuwa na matukio makubwa mawili ambayo yatakwenda kuendelea. Haya matukio yatakayotokea mbinguni nitapenda niendelee nayo wiki ijayo. Wiki hii nitapenda nieleze hapa duniani nini ambacho kitakuwa kinaendelea. Lakini tu kwa kifupi kwamba mara baada ya kanisa kunyakuliwa kwenda mbinguni kutakuwa na matukio mawili makubwa yatakayokwenda kutokea. Tukio la kwanza, Wakristo wote ni maarufu wanafahamu kwamba kuna kitu kinaitwa taji. Kwamba kila kazi ambayo nafanya hapa duniani tutakwenda kuvikwa taji. Kwa Kiyunani wanaita bema, ujira ambao mtu anapewa kutoka na kazi aliyoifanya hapa duniani. Na taji ziko za aina tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba ming'ao yake inatofautiana, lakini all and all, yote katika yote kuna taji ambayo utapewa. Lakini pia ukiachana taji, kuna kitu kinaitwa karamu ya mwana kondoo. Karamu ya mwana kondoo. Bwana Yesu alisema, sitakunywa tena mzao wa mzabibu hata nitakapokunywa mpya katika ufalme wa Baba yangu. Karamu ya mwana kondoo. Hii karamu ya mwana kondoo inahusisha mwana kondoo kama bwana harusi, lakini pia na kanisa yeye kama bibi harusi. Nitajaribu kuifafanua hiyo huko mbele kidogo. Lakini sasa nitaka kusema mara baada ya kanisa kuondoka hapa duniani kuna kitu gani ambacho kitakwenda kuendelea. Kanisa litakapoondoka tutakuwa tumeingia rasmi kwenye kitu kinachoitwa juma la 70 katika majuma 70 ya Danieli, au kwa lugha nyingine tutakuwa tumeingia kwenye kipindi kinachoitwa kipindi cha dhiki kuu. Juma la 70 la Danieli au kipindi cha dhiki kuu au kipindi cha taabu ya Yakobo. Hayo majina yote yanahusika katika kipindi hiki cha dhiki kuu. Katika kipindi hiki kuna watu watakaotokea kuwa maarufu sana ambao wametajwa kwenye maandiko matakatifu. Mtu wa kwanza anaitwa mpinga Kristo na mtu wa pili anaitwa nabii wa uongo. Hao watu watapewa uwezo na shetani ili kuweza kusimamisha utawala wao hapa duniani. Kabla sijazungumza habari ya mpinga Kristo na nabii wa uongo ambao wametajwa kwenye maandiko matakatifu, ninataka kwa sehemu nikuelezee habari ya kitu kinachoitwa majuma 70 ya Danieli, kwa sababu ndani ya majuma 70 haya ya Danieli utaweza kuona kwamba kumbe kuna majuma ambayo yamekwisha kupita tayari, na pia kutakuwa na juma la mwisho ambalo liko ndani ya wakati wa dhiki kuu. Na kwa neema ya Mungu nitakwenda kusimulia habari ya chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli ambalo Bwana Yesu alilizungumza kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 24. Naomba tuende moja kwa moja kwenye kitabu cha Daniel sura ya 9 ili tuweze kuiangalia majuma 70 ya Danieli. Daniel sura ya 9, tuone majuma 70 ya Danieli ambayo nitaelezea kwa sehemu ili tuweze kupata mwanga wa haya mambo ambayo tunakwenda kuyaangalia. Nianze na mstari wa 24. Daniel sura ya 9 mstari wa 24. Biblia inasema hivi: muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kushiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maonyo na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Hebu endelea kusikiliza mstari 25. Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengenezwa na kujenga upya Jerusalem. Narudia tena mstari wa 25. Anasema hivi, basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Jerusalem hata zamani Za Masihi aliye mkuu kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 72 yatajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, naam, katika nyakati za taabu. Mstari 26, na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja wataangamiza mji pamoja na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita itakuwapo ukiwa umekwisha kukusudiwa. Mstari 27, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Na hivyo hata chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo, na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Naomba nisikilize kidogo mtazamaji wangu. Ni maneno ambayo Nabii Daniel ameyazungumza na ni maneno ya maana, kwa maana mwishoni amezungumzia habari ya chukizo la uharibifu lililonenwa na Nabii Danieli, ambao Bwana Yesu naye alikuwa amelizungumzia. Anasema muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya mji wako Danieli na juu ya watu wako wa Yerusalemu. Muda wa majuma 70. Danieli wakati huu alikuwa anafanya maombi kwa ajili ya taifa lake la Islael ambao walikuwa wako utumwani Babeli, wametekwa na Nebukadreza, na walikuwa wameambiwa watakuwa watumwa kwa muda wa miaka 70. Alipokuwa anapekua vitabu akagundua kwamba muda wa utumwa umekwisha. Alipiga mahesabu ya miaka toka wakati wanatoka Jerusalem, wakati wanatekwa hekalu linabomolewa mwaka 586 kabla ya Kristo mpaka kipindi hiki sasa, wakaona miaka imeisha. Akaanza kumwomba Mungu ili waweze kurudi. Kabla hajapewa majibu ya kurudi, malaika wa Bwana akaenda kumweleza juu ya mpango wa Mungu wa majuma 70 ya Danieli. Hebu naomba uyasikize ya majuma 70 ya Danieli. Akamwambia Danieli, ninakueleza juu ya mpango wa mji wangu mtakatifu na juu ya watu wako, kwamba kutakuwa na majuma 70 yanayohusiana na watu wako. Jambo la kwanza, mtakaporudi kwenye taifa lenu la Islaeli, kutakuwa na muda wa majuma 7 ambayo nimeandaa kwa ajili ya mji. Kutakuwa na kazi ya kujenga mji majuma 7. Hili neno juma kwa Kiebrania wanaita shabua. Shabua, unapotaja juma inamaanisha mwaka. Shabua, juma, unapotaja juma maana yake ni miaka 7. Unapotaja juma maana yake ni miaka 7 kwa maana ya shabua. Unapotaja wakati inamaanisha wakati mmoja, inamaanisha mwaka mmoja. Hiyo ni Kiebrania. Siku zao jinsi ambavyo wanahesabu. Hii mambo ya nyakati na nusu wakati nitaziangalia hapo mbele kidogo, lakini kwa sasa nazungumzia habari ya juma ambalo ni shabua, ni miaka 7. Kwa amesema kutakuwa na majuma 7 ya kujenga mji. Kwa hiyo inamaanisha mara wanaporudi kwenye nchi yao wataanza kuhesabu, kutakuwa na majuma 7 ambayo ni ya kujenga mji. Kwa hiyo mji wa Jerusalem toka waliporudi, anasema toka kuwekwa amri ya kujengwa upya Jerusalem. Hii amri iliwekwa, ilianza lini? Ilianza mwaka 445 kabla ya Kristo. Kuna amri iliwekwa na mfalme Artashasta, Longimanus Artashasta, kwamba Nehemia anamruhusu atoke aende, waende wakajenge upya ukuta ule wa Jerusalem. Kwa wakaondoka wakaenda kwenda kujenga. Kwa kukawa na majuma 7 ambayo ni muda wa miaka 49. Napataje miaka 49? Nimekuambia juma moja ni sawa na miaka 7. Kwa na majuma yako 7. Kwa ni hesabu ya kawaida ya shule ya msingi. Inamaanisha unafanya 7 mara 7. Yaani miaka 7 mara majuma 7. Majuma 7 maana yake ni 7 mara 7, unapata 49. Na anasema mara baada ya majuma hayo 7, sio lengo langu kufanya uanze kupiga mahesabu na uwe mwana mahesabu. Hata mimi mwenyewe sio mwana mahesabu. Lakini baada ya majuma 7 kutakuwa na majuma mengine 62 ambayo yenyewe utajengwa tena mji pamoja na handaki zake. Biblia ya Kiingereza inasema pamoja na infrastructures, miundombinu yake ya mji wa Jerusalem. Na yenyewe itakuwa ni majuma mengine mangapi? 62. Majuma 62, nimekuambia juma moja ni miaka mingapi? Miaka 7.
Ukipiga mahesabu ya majuma 62 ukifanya mara 7 unapata 434, 434. Unaona eh? Unapiga mahesabu ya hiyo miaka, na ukijumlisha na yale majuma mengine 7, jumla utakuja kupata majuma 69. Kumbuka kwanza kulikuwa na majuma 7, baada ya majuma 7 kutakuwa na majuma mengine mangapi? 62. Ndivyo ambavyo andiko limesema. Ndivyo ambavyo andiko limesema kwamba kutakuwa na majuma 7 na kutakuwa na majuma 60 na mangapi? 62. Na kisha baada ya hapo, baada ya majuma 62 kwisha, anasema Masihi atakatiliwa mbali. Oh, that's very good. Kumbe Waisraeli walikuwa wameshaelezwa mpango mzima wa taifa lao kwamba mara baada ya hekalu kujengwa, mara baada ya mji kujengwa, hekalu kujengwa, infrastructure miundombinu kujengwa, kutakuwa na muda wa majuma ngapi? Kutakuwa na muda wa majuma 7 ongeza 62, jumla 69. Na ishara ya kwamba juma la 69 limeisha, Masihi atakatiliwa mbali. Kwa kumbe wakati Bwana Yesu anakufa ilikuwa ni juma la 69 ukijumlisha majuma 7 ongeza majuma 62. Masihi anakatiliwa mbali, Bwana Yesu anakufa. Na mara baada ya kufa, Biblia inasema watu wa mkuu atakaye kuja watabomoa mji pamoja na hekalu. Aha. Hebu sikiliza kwa makini haya maelezo. Sikiliza kwa makini haya maelezo. Kumbe inaonekana Israel mambo yake yote yalikuwa yamesha kuelezwa vizuri kabisa, wala hakuna tatizo lolote. Anasema mara baada ya majuma yale 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu. Inamaanisha kwamba mara baada ya majuma ya kwisha, Bwana Yesu alikufa msalabani. Na kisha anasema mkuu wa watu atakayekuja atabomoa mji pamoja na hekalu. Bwana Yesu, kumbuka wiki ya mwisho ambayo ni Passion Week, alikuwa anaeleza kwamba walipomwonyesha hekalu la Yerusalemu wakasema hapa halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitaondoshwa. Halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitaondoshwa. Kumbe alijua kwamba yeye atakapokatiliwa mbali, kitakachotokea ni kwamba hekalu litabomolewa. Niendelee mbele kidogo. Anasema mara baada ya kipindi hicho ya hekalu kubomolewa na Masihi kukatiliwa mbali, inamaanisha majuma 60 na ngapi? Majuma 69 yameshapita. Linabakia juma moja ambalo ni juma la 70, ambalo pale chini anaeleza kwamba kwenye juma la 70 mkuu wa watu ataweka agano na watu wengi kwa muda wa juma moja, ambao nimekuambia juma moja ni shabua, ni muda wa miaka mingapi? Miaka 7. Kumbe juma la 70 mkuu wa watu wa wakati huo ataweka agano na watu kwa muda wa juma moja, kwa maana ya miaka 7. Na kwa muda wa nusu ya juma hilo agano atalivunja, na atakapolivunja utakuweko wakati wa taabu. Sasa naomba unisikilize kwa makini sana. Danieli aliambiwa hii habari inahusu watu wake na mji wake. Ni majuma 70 ya Danieli yanayohusu taifa la Israeli, watu wake Israeli, mji wake Yerusalemu. Danieli hakuonyeshwa kanisa, hakuona kanisa katika kipindi chake. Inamaanisha mara baada ya Masihi kukatiliwa mbali, tumeingia kwenye kipindi cha kanisa, saa ya taifa la Israel imesimama. Inamaanisha toka walivyotoka Babeli, saa ilikuwa inatembea kwa maana ya kuonyesha majuma 70 ya Danieli. Lakini mara baada ya Yesu kufa na hekalu lao kubomolewa, saa ya taifa la Israeli ikasimama. Na baada ya saa taifa la Israeli kusimama, kimeingia kipindi cha kanisa ambacho mwisho wake haujulikani. Mara baada ya juma la 70 kuanza, inamaanisha wakati wa kanisa au church age itakuwa imekwisha, na baada ya kwisha saa ya taifa la Israeli itaanza kutembea tena. Inamaanisha wakati wa Israeli utaanza kurudi tena kwenye juma la 70. Na hili juma la 70 ndilo ambalo mkuu wa watu ataweka agano thabiti kwa muda, ataweka agano thabiti kwa muda wa juma moja. Inamaanisha atakuwa na miaka 7 ya kutawala duniani. Lakini kwa muda wa miaka 3.5 hilo agano atalivunja. Labda nitakaporudi tena nitaeleza hilo agano atalivunjaje. Kwa kifupi ni kwamba huyu atakayeweka agano thabiti kwa muda wa juma moja kwenye juma la 70 la taifa la Israeli ni mtu anayeitwa mpinga Kristo.
Nitaanzia hapo. Mpinga Kristo, binadamu ambaye atakuwa na akili nyingi, atakuwa na uwezo mkubwa, atapewa uwezo wote na shetani ili aweze kufanya kazi duniani. Ndiye ambaye anatajwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 13 kwamba yeye atakuwa na uwezo hata wa kuwafanya watu watengeneze sanamu, na hiyo sanamu ataitia pumzi ndani yake, na hiyo sanamu itaweza kuongea. Atakuwa na uwezo mkubwa sana wa kivita, atakuwa na uwezo mkubwa wa kijeshi, atakuwa na uwezo mkubwa wa kutengeneza uchumi wa taifa, wa dunia. Hapo ndipo tunapokuja kwenye serikali moja. Sasa hapa Biblia inasema ataweka agano thabiti kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma atalivunja. Kwa nini atalivunja? Inamaanisha kwamba atawafanya wana wa Islaeli ambao atakuwa ameweka nao agano thabiti kwenye juma la 70, wamwamini yeye kama mtawala wao. Kwa nusu ya juma atalivunja. Atalivunjaje? Nimekuambia tutakwenda kusoma Ufunuo sura ya 13. Kwa maana atafanya yeye sanamu yake pamoja na yeye aabudiwe, kama maandiko ambayo wanasema. Wayahudi watakataa. Watakapokataa agano litavunjika. Agano litakapovunjika, kutakuwa na kipindi kigumu kwa Wayahudi kuliko kawaida, kwa maana mpinga Kristo atakuwa anawatafuta. Ninaomba nianzie hapo nitakaporudi wiki ijayo, kwa maana ya kwamba tuanze kuliangalia hili juma la 70. Tumeshaangalia majuma 69, juma la 70 kutakuwa na matukio gani hasa, na huyu mpinga Kristo atakuwa ni nani, na atakuwa na msaidizi wake anaitwa nabii wa uongo, naye atakuwa ni nani? Lakini kuna swali kubwa sana ambalo tumejiuliza duniani miaka nenda miaka rudi. Je, mpinga Kristo ni nani hasa? Ni binadamu wa kawaida? Je, ni rais kutoka kwenye taifa kubwa kama Marekani? Je, mpinga Kristo ni papa? Wako watu wamekuwa wakizungumza mambo hayo. It is very interesting. Otherwise tuende kujifunza mambo haya makubwa ya imani yetu. Na wapenda usisahau kusubscribe ili uweze kuendelea kupata haya matukio. Ni mimi ndugu yenu Askofu na Mwalimu Aurelian Makarius Ngonyani. Tuko pamoja. I love you guys. Karibu upate kitabu cha tafsiri rahisi ya vitabu vya Daniel na Ufunuo wa Yohana. Nimeandika nikiwa nimeeleza tafsiri, nimejaribu kutafsiri, nimejaribu kufafanua kitabu chote cha Daniel na kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Karibu uweze kupata maarifa. Mambo mengi ambayo ninayafundisha yako nimeandika kwenye kitabu hiki, lakini pia nakukaribisha, kuna kitabu kingine kipi ambacho kinatoka kinaitwa Kuja kwa Yesu Mara ya Pili. Barikiwa.